Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Damu Hussein. Mashirika ya kijasusi ya Magharibi yanahofia kwamba mashambulizi ya Ukraine yanaweza kusababisha matokeo kinyume kabisa na matarajio ya nchi hizo za Magharibi kwa Kiev. Mkuu wa idara ya ujasusi wa kigeni wa Urusi SVR Sergei Naryshkin aliliambia gazeti la Rossiya gazeti la siku ya Jumatatu. Mkuu huyo wa kijasusi wa Urusi alidai kuwa wanachama wenye mamlaka wa idara za kijasusi za Marekani na Ulaya na idara za kijeshi haziondoi kwamba mashambulizi hayo yanaweza kusababisha matokeo kinyume moja kwa moja na yale wanayotarajia. Licha ya kuunga mkono upinzani katika taarifa zao za umma, nyuma ya pazia wachambuzi wengi wa masuala ya kiuchumi na kijeshi kutoka katika nchi za Magharibi wanaonesha mashaka yao makubwa juu ya mafanikio ya mashambulizi yaliyoandaliwa ama yaliyoanzishwa ya Kiukraine. Naryshkin alisema wakati wa mahojiano na kituo hicho, bila kuelezea kwa undani, nitasema kwamba kazi zilizotangazwa na serikali ya Kiev zitatathminiwa kuwa haziwezi kufikiwa na wataalamu wa kigeni, aliongeza. Aidha, rais wa Ukraine Vladimir Zelensky na maafisa wengine hapo awali walisema kwamba operesheni hiyo inapaswa kumalizika kwa Kiev kutoa tena maeneo yote iliyopoteza kwa Moscow pamoja na Crimea. Mashambulizi ya Kiukraine hadi sasa bado hayajafanikiwa kama walivyotarajia. Katika siku za hivi karibuni, vifaa vilivyoharibiwa kutoka katika nchi za Magharibi kwa kiasi kikubwa viliwakatisha tamaa na kusema kwamba wasiwasi unazidi kuongezeka kwamba hawawezi kufanikiwa. Washington na Brussels ni kwamba zinaeleza kifo cha idadi kubwa ya wanajeshi waliofunzwa na NATO na uharibifu wa vifaa unaodhoofisha mapigano. Uwezo wa jeshi la Ukraine hii kwa upande wake itaathiri vibaya utulivu wa serikali ya Zelensky, Naryshkin alielezea. Aidha, ameongeza kwamba kulingana na idadi ya tathmini ya nchi za Magharibi, hali ya Ukraine yenyewe inaweza kuwa chini ya kitisho kwa sababu ya kukera. Mkuu wa Baraza la Usalama na Ulinzi la Kitaifa la Ukraine Alexei Danilov alidai wakati wa kuonekana kwa televisheni siku ya Jumatatu, mashambulizi hayo yamekuwa yakiendelea kulingana na ratiba ya Kiev. Kila kitu kinakwenda kulingana na mpango ambao ulikuwa umeidhinishwa na kuendelezwa. Hakuna kupotoka kutoka kwake, Danilov alisema, akiongeza kuwa mduara mdogo tu wa watu wanajua mpango huu ni nini. Ukraine ilianzisha mashambulizi yake yaliyotarajiwa kwa muda mrefu mwanzoni mwa mwezi wa Juni, lakini hadi sasa imeshindwa kufikia maendeleo yoyote muhimu. Kulingana na Moscow, wiki iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilikadiria hasara ya Kiev tangu kuanza kwa operesheni hiyo kuwa 7,500. Rais Vladimir Putin amesema kuwa asilimia 30 ya vifaa vya kijeshi vilivyotolewa na nchi za Magharibi kwa Ukraine, vikiwemo vifaru kadhaa vya Ujerumani Leopard 2 na magari ya kivita ya Bradley yaliyotengenezwa Marekani, tayari yameharibiwa. Mashambulizi ya wakati huu yanaendelea katika maeneo mbalimbali, lakini pia katika nchi ya Ukraine, Kiev imedai kutekwa kwa vijiji kadhaa vidogo kutokana na mashambulizi hayo. Walakini zinaonekana ziko umbali wa kilomita kutoka kwa safu kuu ya ulinzi ya Urusi. Hata hivyo pia, ingawa bado kuna matumaini madogo kwa Ukraine katika operesheni walioianzisha, lakini Urusi kutokana kwa jinsi ilivyoanzisha mashambulizi, ni wazi kumekuwa na mshituko kwa nchi za Magharibi kiasi kwamba wanahisi ni vigumu kufanikiwa katika operesheni iliyoanzishwa mwezi wa Juni. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nao kwa wakati huu. Ni kusihi uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.